Mpenzi mtazamaji wa Kismaty TV, ni mengi ya kustaajabisha yanaweza kutokea, na hata hili pia linaweza kustaajabisha, na ambao hawana imani pia wanaweza wasiamini, ila ndo mhubiri huyu maarufu hapa Tanzania Dr. GeorDave ameweza kusema kwamba yeye alitokewa na Yesu Kristo chumbani kwake, na ilikuwa hii ni mwaka 2003, na muda alisema ilikuwa ni saa 11 asubuhi, na hii ni muda ambao ilikuwa ni saa chache tu kabla hajaelekea kwenye mkutano wake wa Injili ambayo alitakiwa kuhubiri neno la Mungu, ambapo yeye alisema kwamba Yesu Kristo aliweza kumkabidhi funguo, ambazo funguo hizi aliyatakiwa afungue watu mbalimbali katika matatizo yao. Ninamnukuu, alisema kwamba Yesu Kristo alinitokea mwenyewe kabisa, alinikabidhi funguo, akaniambia hizi funguo saizi mbalimbali kawafungue watu wangu. Na kesho yake nilikuwa nina mkutano. Alinitokea kama saa 11 asubuhi kwenye eneo hilo hapo juu ambapo ni Kisongo, akaniambia nimekutuma kama prophet ama nabii, nenda kawafungue watu wangu. Alizungumza GeorDave. Mpenzi mtazamaji wa Kismaty TV, hebu msikilize huyu mhubiri maarufu hapa Tanzania akiweza kutoa ushuhuda wake kuhusu hili. Pia usisahau kufuatilia Kismaty TV kwa habari na matukio mbalimbali.
Ilikuwa asubuhi na mapema saa 11, yani kumekucha, ndio naelekea jioni yake, kuna mkutano wangu wa kwanza. Sasa watu walikuwa wananisikia tu kwenye redio yangu hivyo naongea naongea, lakini siku hiyo sasa ikawa nafanya mkutano. Saa 11 asubuhi nilipokuwa kama mtu ambaye hajalala, nimeamka tu nikaona mtu amesimama. Yani nimegeuka hivi naangalia, naona mtu amesimama. Nuru yake iliangaza room yote, lakini sikuweza kumuona chini. Nilimuona kuanzia juu, ameshika kitita cha funguo hivi anatikisa.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele.